Ukuaji wa mwili wa mtoto hasa kwa mama mjamzito mwenye mimba ya miezi 4. Bila kusahau nafaka na vyakula vya wanga. Vyakula hivi huupa mwili nguvu ya kufanya kazi na pia husaidia katika ukuaji wa mtoto aliye tumboni. Mfano wa vyakula hivi ni pamoja na mahindi, mtama, miogo, vyakula vya ngano kama vile mkate na kadhalika. Maparachichi. Mama mjamzito anashauriwa kula maparachichi kama sehemu ya mlo wake kila siku kwa sababu parachichi ni chanzo kikubwa sana cha mafuta mengi mwilini, maarufu kama fatty acid, ambao husaidia katika ukuaji wa ubongo, ngozi na misuli ya mtoto aliye tumboni. Bila kusahau mboga za majani. Mama mjamzito pia anashauriwa kula mboga za majani kama vile spinachi, cabbage, mchicha na matembele. Mboga hizi zinafaa ziwe zenye rangi ya kijani iliyokolea kwa sababu hizi ndizo zenye virutubisho vya kutosha. Mboga hizi zinampa mama na mtoto wake aliye tumboni vitamini A, B. Pia zinampa virutubisho vinavyosaidia mwili kupata protini ya kutosha, ukuaji wa mwili na utengenezaji wa damu mwilini. Kutopata mboga za majani za kutosha kwa mama mjamzito unaweza kusababisha mama mjamzito kupata upungufu wa damu mwilini au tunaita anemia. Kwa kumalizia kwa siku ya leo, tungependa niongelee kuhusiana na mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki huwa ni chanzo muhimu sana cha omega 3 fatty acid inayosaidia katika ukuaji wa ubongo na macho kwa mtoto aliye tumboni. Naomba nikuage mpaka wiki ijayo, Jumatano ijayo. Nikutakie utendaji kazi bora ndani ya Wonderful Ventures.